Tumerejea tena mtazamaji, na hii ni Morning Trumpet, ndo kama kwanza unafungulia luninga yako, na sasa ni wasaa wa kupitia magazeti ambayo yanakuwa yametufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Kwa siku ya leo nina gazeti la Mwananchi na gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na katika michezo na gazeti Dimba pamoja na gazeti Championi. Na tukianza kupitia gazeti moja baada ya lingine, tukianza na gazeti Mwananchi. Gazeti hili limeandika katika ukurasa wake wa mbele, Dr. Bashiru awasha taa uchaguzi 2020. Habari hii iko katika ukurasa wa 4. Na katika habari picha, majanga ya mvua, akionekana Wasamaria wema akimsaidia dereva bodaboda kuinua pikipiki yake iliyoanza kusombwa na maji wakati akitaka kuvuka daraja dogo eneo la Tabata Relini jijini Dar es Salaam hapo jana. Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam zimekuwa zikisababisha adha kwa wananchi, ikiwamo matatizo ya usafiri kutokana na baadhi ya barabara kutopitika. NHC yadai serikali ni mdaiwa sugu, hali ni mbaya, ukurasa wa 3. Na noti bandia za tikisa Moshi, ukurasa wa 8 umeandika hivyo. Ukurasa wa 4, wazee watia neno mpasuko waibuka katika jamii nchini. Na ukurasa wa 2, Dr. Shein aeleza mkakati wa kuongeza ardhi wa kufukia bahari. Balozi wa China anasema hatutaacha Tazara ife, ukurasa wa 5 umeandika hivyo. Na baada ya Makonda kutengua kauli yake, DC adai hakueleweka, ukurasa wa 2 una habari hiyo kwa kina. Na ukurasa wa michezo umeandika Yanga yajiweka pazuri Pyramids FC, na Samatta mpa neno Van Dijk Tanzania netiboli kitanzini. Jambo la msingi ni kupata fedha za kuitisha mechi za kimataifa. Haya ni maneno yake Devota Marwa. Hili ni gazeti Mwananchi na muonekano wa gazeti hili katika ukurasa wa juu uko hivyo, huku ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mafuta sukari pasua kichwa, ukurasa wa 2. Zitto alikataa kutaja waliodai wameuawa, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Na afisi wavamia msibani, ukurasa wa 2. Wabunge wanusa kifo cha shirika la nyumba, ukurasa wa 8. Wanasema baada ya kubanwa na kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali paka na kupewa maagizo matano, shirika la nyumba nchini NHC limeeleza hatua 6 inazochukua kujiimarisha na kubadili hesabu za shirika hilo. Ukurasa wa 8 umeandika hivyo. Una habari hiyo kwa kina. CCM da waanza kurudia kura za mitaa, ukurasa wa 3. Na halmashauri za haha agizo la Magufuli, ukurasa wa 2. Ukurasa wa mwisho na katika habari picha wakionekana mafundi wa mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA wakikamilisha kazi ya ukarabati wa bomba kuu la kusafirisha maji jana hapo kutoka mtambo wa maji Ruvu chini eneo la Mpiji mkoa wa Pwani lioharibika na mvua zinazoendelea kunyesha. Ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Yanga mambo yake safi, challenge ya wanawake kupigwa Chamazi, Simba Azam kitaeleweka tu. Na Evra ataka ukocha Man United, ukurasa wa 23. Katika habari za burudani sema natamani mtoto sio mume. Haya maneno yake Wema Sepetu, na ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukionekana hivyo. Gazeti Habari Leo ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii hasema wadau wachambua rushwa, vurugu uchaguzi serikali za mitaa, ni yaliyojitokeza kura za maoni CCM, wahofu uchaguzi unaofuata. Habari kamili inaendelea katika ukurasa wa 2. Na katika habari picha, baadhi ya watumishi wa halmashauri ya wilaya Mbeya wakishirikiana kupakia vyombo vya ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kwenye gari la Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ jijini Mbeya hapo jana, ukiwa ni utekelezaji wa agizo la mkuu wa mkoa Albert Chalamila kuhamisha ofisi hiyo ndani ya saa 24 na kuhamia eneo la Inyala. Huduma dharura kikwazo hospitali, ukurasa wa 3.
Makonda atengua agizo la DC Ilala, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Fisi wavamia msibani na kujeruhi watu wawili wakiwa hoi, ukurasa wa tatu. Habari hii imejirudia pia katika gazeti la Nipashe. Ukurasa wa mwisho na ndio ukurasa wa michezo, Yanga yachana Mbao Kirumba, ushindi huo waongeza morali ya kuwakaribisha Pyramids hapo Jumapili. Simba Azam FC mechi ya kisasi. Ronaldo agoma kuwaza kustaafu, ukurasa wa 30 umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Nipashe na muonekano katika ukurasa wa juu wa gazeti hili uko hivi. Muonekano wa ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Na tukielekea katika magazeti ya michezo, tukianza na gazeti Dimba ambapo andika Yanga yavunja mbao kibabe, yaitumia Salam Pyramids Jumapili. Namibia aanza kumkaba Molinga na Mzungu Azam atema cheche, ukurasa wa pili. Firmino amwambia Roy Keane maneno gani? Ukurasa wa 24 una habari hiyo. Na Simba dhidi ya Azam bonge la show. Ozem Zakoki bunduki zake tayari kwa vita. Azam wataka kulipa kisasi ngao ya jamii. Boko kweli baba mwenye nyumba, ukurasa wa tatu umeandika hivyo. Wakiifunga Azam kukabidhiwa bodaboda, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Ukurasa wa mwisho, funga domo, Firmino amwambia Roy Keane soka si uadui. Liverpool waitikisa Ballon d'Or. Na hizi ndo dondoo za habari za michezo zilizoko katika gazeti la Dimba na muonekano wa gazeti hili katika ukurasa wa juu kwa hivyo, huku ukurasa wa mwisho ukionekana hivyo. Na tukikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti la michezo, gazeti Championi katika ukurasa wake wa juu umeandika Yanga hii tisha sana, watu 10 watumika kuwatafuta Waarabu jukwaani. Wawa apangua penalty ya Brazil Simba. Samatta atangaza kuwazima Liverpool. Kocha Simba aipangia Azam full mziki leo. Na Molinga abwaga Kagere Bongo. Huku ukurasa wa mwisho ukiwa unasema Liva ya tawala Ballon d'Or na Evra anasema Arsenal ni vitoto. Gazeti la Championi na muonekano wake katika ukurasa wa juu. Hizo ndo dondoo za habari zilizopo, habari za michezo katika gazeti hili katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Na mtazamaji, na haya ndio yalikuwa magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Kama nilivyokujuza hapo awali, nilikuwa na gazeti Mwananchi, gazeti Habari Leo, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Dimba katika michezo pamoja na gazeti Championi. Na hewani kipindi bado ni Morning Trumpet, bado tupo sana. Na baada ya mapumziko mafupi atakuja hapa mwenzangu Rehema Salim na mada ya siku ya leo. Unataka kujua nini kitajadiliwa katika mada ya siku? Tafadhali usiende mbali.